Jiji la Arusha, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Kwa mara ya pili baada ya miaka 3, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linapata ithibati ya mifumo ya ubora wa kimataifa katika utendaji kazi, na hapa hifadhi za taifa za kanda hii ya kaskazini zikionyesha kung'ara.
Leo kwa tukio la kipekee kabisa tunashuhudia vituo 7 katika hifadhi za taifa Tanzania ambavyo ni makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kanda ya kaskazini, hifadhi ya Arusha, Kilimanjaro, hifadhi ya Mkomazi, Tarangire na Ziwa Manyara, vikikamilisha vituo 7 vinapokea kwa mara ya pili cheti cha ubora baada ya kuendelea kwa namna ya kipekee kukidhi matakwa ya viwango kiwango hichi cha ISO 9001 2015.
Hii inaendana moja kwa moja na falsafa za Mheshimiwa Rais, na tunaona pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jitihada kubwa ambayo ameichukua katika kuendeleza sekta hii ya utalii, na shirika letu la Hifadhi ya Taifa TANAPA linaendana sanjari na hiyo na hata kuthibitisha mifumo yao ya uendeshaji wa shughuli zao. Kwa hiyo ina maana kwa taifa utendaji kazi wa shirika letu hili utaendelea kuimarika na kuwa bora zaidi na kuaminika ndani ya nchi na kimataifa, na hususan kimataifa ambao ni wateja wao wakubwa ambao wanahudumia.
Lengo la TANAPA ni kuhakikisha kwamba hifadhi zote 21 zinakaguliwa na zinapata vyeti hivyo vya ithibati ya kimataifa. Na hili linawezekana kabisa kwa sababu tumejipanga vizuri, na tutahakikisha baada ya miaka 3 tutatangaza hifadhi zote 21 kwamba zimepata vyeti hivyo. Na hili linafanyika ni baada ya ukaguzi ambao unafanywa.
Baada ya kumaliza kiwango hichi cha utoaji wa huduma cha 9001 2015, basi kuna viwango kama hivyo vya utoaji huduma kwa watalii, ni viwango vingine tunaweza tukaviangalia. Na hichi kwa sababu kinaangalia kuanzia unampokeaje mgeni, kinaangalia unatoaje huduma kwa mgeni, zote katika viwango vya kimataifa. Lakini pia kinaangalia uridhikaji, kinaweza kikapima jinsi mgeni anavyoweza kuridhika, uridhikaji wa mgeni unaweza ukapima, lakini jinsi gani unaweza ukapokea maoni mbalimbali ya mgeni, aidha amefurahi au hajaweza kufurahi. Lakini pia sio umepokea tu maeneo umeyafanyia kazi, lakini kuna nafasi ya kumrudishia ule mgeni mrejesho. Kwa hiyo kiwango hichi ni kikubwa, lakini ni kizuri na kitakuwa na manufaa kwetu. Kwa hiyo ni eneo jingine, na viko vingine vingi sana ambavyo tunaweza tukaangazia, lakini vyote kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa watalii wote wanaotutembelea.
Kupata cheti hichi kwa mara ya pili, moja, kinauthibitishia umma kabisa kwamba sisi kama hifadhi tunaendelea kutoa huduma bora, na tunajua kabisa kwa kufanya hivyo jamii nzima kwa maana ya wadau mbalimbali wa utalii ndani na nje wataendelea kuwa imani na sisi na idadi yao itaendelea kuongezeka katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.